Grupu ya Wasuba wenye tulikuwa tunaenda nao kuwakilisha minority communities Bomas. Ilikuwa ni kwamba tusafiri jana, serikali yenyewe haijatupatia mwafaka mzuri. Tumeshindwa jinsi walijipanga kwa kutokutupatia nani usafiri. Tumekaa hapa kuanzia jana, ilikuwa saa 4 turipoti saa 4 jana mpaka leo hii.
Kufika hapa tunaambiwa ngoja gari inakuja saa 12. Kufika saa 12 hakuna gari, tunaambiwa ngoja saa 2. Kufika saa 2 tunaambiwa hakuna mafuta. Imebidi tulale hapa chini, hakuna cha kukula, tumelala na njaa. Hata saa hii wazee wanatetemeka, hata mimi saa hii natetemeka kwa tumbo. Sijakula, niko na njaa, niko na baridi, nililala chini.
Tulikuja hapa jana saa 12 kwa maana tuliwaambiwa tukuje hapa saa 12 tunachukua gari kwenda Nairobi, na tumengoja gari mpaka leo, sijui tarehe 17 hatujapata gari hiyo, sijui mafuta, sijui Isibania, gari kutoka Isibania, sijui hata dereva ya hiyo gari anangoja mafuta. Mafuta hiyo ni nani alikuwa anatoa hiyo mafuta? Wanatudanganya. County Commissioner anasema hiyo yeye aliwaambiwa atafute gari na mafuta, ajui pesa ya mafuta inatoka wapi. Sasa hiyo na tulilala njaa mpaka saa hii.
Kwa tunasafiri kwenda Nairobi, lakini mpaka sasa hivi sijaona mwelekeo. Tuko njaa na kuna mwenye tulikopa pesa tukatumia shilingi 10,000 kwa kutumia gari mpaka hapa. Hatujui hata vile tutatoa hiyo pesa wapi turudishie mwenye alitupea, tukakalia gari tukakuja. Tulifika hapa usiku.
Tulikuwa tunaenda safari yenye tungetoka jana, lakini bahati ilikuwa mbaya kwamba tulikuwa na misinformation, na tumeshaongea na county commissioner na ametuarifu kwamba asubuhi ya saa hizi gari inatoka Isibania inakuja kutuchukua na tunaenda takriban mpaka ukumbi huko Nairobi.